Hapa mahali tulipo panaitwa River. Ni sehemu ya forodha ya Mpera katika kata ya Kihagara, wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma. Mahali hapa palikuwa mashuhuri sana kwa ajili ya mamba aliyokuwa anaitwa Maajabu.
Maajabu njoo. Hebu njoo.
Mamba yule Maajabu, kama ambavyo lilivyo jina lake, ilikuwa amezoea kuja kucheza katika maeneo ya huku. Baadaye nikawa nimeongea na bwana mmoja anaitwa Majoka ambaye alikuwa ameweka kibanda chake eneo hili hapa. Maana alikuwa ananiambia kila wakati kuna mamba, kuna mamba. Nikasema huyu mamba tukimzoesha anaweza akawa anakuja, tunampa chakula anaondoka. Kwa hiyo ikawa hata watu wanaweza kumuona na ikawa ni kivutio cha utalii. Tukawa tunampa samaki anakuja, ugali anakuja. Baadaye ilifikia kwamba akawa ni kama vile tunaelewana naye lugha. Ukiita Maajabu Maajabu, alikuwa anatokea pale tunapoona kwenye uwazi pale. Pale ndipo ilikuwa njia yake, anatokea huko, utakuta tu manyasi, nyasi zinatingishika, anakuja mpaka hapa. Kwa hiyo anakuja, anakula, ukimwambia haya nenda Maajabu, rudi rudi, anaondoka zake, anafuata njia yake, anakwenda.
Maajabu njoo. Hebu njoo. Lakini huyu mna miezi 9 tangu mwanzo kumzoesha mpaka kufika leo.
Anakutii.
Ah eh.
Haya, mrudishe baadaye mwite tena.
Mrudishe.
Mzee wa mila.
Eh.
Kwa kweli alikuwa ni kivutio kikubwa sana. Watu wengi walikuwa wanakuja kumuona, waandishi wa habari mbalimbali wameshakuja kumuona kama TBC, akina Makerubi, watu wa ITV, lakini hata chuo chetu muhimu sana cha kijeshi NDC wamewahi kuja na wanafunzi mahali hapa na kumuona Mamba Maajabu. Ilikuwa ni sehemu ambayo ina utalii mkubwa sana. Huyu Maajabu bwana, kipindi hicho maji yalivyokuwa yanaanza kujaa sasa, kwa hiyo hata uwezo wake wa kuja huku sasa kupata sehemu ile ambayo alizoea kulishwa ilikuwa ni changamoto kidogo. Baadaye sasa akafanya nini? Akawa anazunguka kwenye maji huko, akakutana na nyavu. Wavuvi walitega nyavu zao, akawa amenaswa huko. Kwa hiyo wakamtengeneza kitoweo, ndio ikawa mwisho wa Maajabu.
Anakutii.
Ah eh. Mrudishe.